Ni mazoezi ya double chin, lakini kawaida tunatakiwa tufanye mazoezi uso wote. Kwa hiyo nitajaribu kuonyesha yale mazoezi kwa nitakavyoweza. Mazoezi ya mwanzo kabisa, ili kwa sababu ndevu ni process of aging, putting on weight, yani kunenepa na aging kuanzia miaka 30 na ndio tunaanza kutengeneza mara nyingi double chin, videvu viwili tunaita. Kwa hiyo kitu cha mwanzo unatakiwa kwanza unyanyue mikono yako usawa mabega, ukunje mikono, alafu unanyanyua juu mikono, unavuta pumzi, ukishusha pumzi unateremsha mikono mpaka unapofika. Unapandisha juu, unashusha, na hii unaweza kufanya mara 8. Alafu unateremsha vile vile, unageuza viganja chini, unateremsha mikono. Mazoezi ya pili ni kuchukua mikono yako unatengeneza ngumi. Nitajaribu kunitafuta nipate uone vizuri. Unachukua ngumi zako unaweka mgongoni, sehemu ambayo kuna mafigo. Kwa hiyo unapandisha juu na chini mara 5. Alafu mara ya 5 unapandisha juu mpaka unapofika ngumi zako zitakapofika kama kwenye kifua huko. Alafu unatengeneza mbawa, unashusha pumzi, unavuta. Hii unafanya mara 20. Ukimaliza unashusha mikono yako, alafu unafungua mdomo, unaweka mikono yako kwenye magoti, alafu unafungua mdomo kwa nguvu, alafu unafunga mpaka taya uzisikie zinaleta sauti kidogo. Mara 5. Mara 6 unanyanyua mdomo unafungua, alafu ukishusha pumzi unabana mdomo, unafungua tena, unafungua tena. Ukimaliza, hii ndio inaondosha katika double chin. Kwa hiyo unafanya hivi vile vile mara 6. Ukimaliza unafanya tunaita busu la ndege. Unabana kona za mdomo, unazitia ndani. Unahesabu mara 10. Ukimaliza unajaza pumzi kwenye mdomo, unazileta juu. Alafu unatoa ulimi nje, unaupeleka kulia kushoto. Ukimaliza unafunga mdomo, unapuliza tena. Alafu ukimaliza hapo unatia ulimi wako chini ya mdomo wa chini. Hii unafanya dakika 20. Alafu unafunua mdomo kwa nguvu, unasema wow. Alafu unafanya busu. Kisha unabana mdomo ndani mara 5.
Maliza unapuliza, tunasema busu la farasi. So unaweza kufanya hivi mara tano ili uzipumzishe muscles. Na kisha unachukua ngumi unaweka sasa na taya hii, unapeleka mara moja tu kuanzia mbele mpaka nyuma. Alafu kawaida macho yanaweka, una tap, unagonga mara tano, mara tano, unafuta nyusi mara tano, mbili, tatu, nne, alafu unashuka chini nne, tano. Vile vile unaweza kugonga kwenye pembeni ya taya, ukaja mpaka kwenye nywele ukarudi tena. Ni nzuri ukitap kwa sababu damu inakwenda. Sawa, kisha unakuja kwenye shingo, kwenye kifua. Haya ndio mazoezi ya uso unatakiwa kila siku ufanye, na unaweza kufanya nyumbani, njiani, kama kuna tabu watu kuondoka kama njiani unaweza kufanya pia, kama unaendesha gari unaweza ukafanya. Yaani hata yani sehemu yoyote unaweza ukafanya. Na massage za uso zinatakiwa zifanywe mazoezi. Kama huzifanyi mazoezi zinashuka chini. Kwa hiyo ama zitumie au utazipoteza. Na sisi wenye ngozi za Kiafrika tuna bahati sana kwa sababu hatufanyi mkunjo haraka, isipokuwa muscles zetu zinaanguka. Kwa vile vile inapunguza process ya aging. Kama umeipenda, share na wengine na wao wafaidike.